Kuzingatia mambo kadhaa. Moja katika mambo yanayozingatia katika kuteua lugha ama misemo ni muktadha. Muktadha. Kwa Kiingereza, wanaopenda Kiingereza wangeweza kusema context. Muktadha uliopo. Katika harusi tunatarajia kuwa na lugha tofauti na kwenye tanzia. Sherehe za graduation zitakuwa tofauti na ukiwa kanisani ama sherehe za maulidi na kadhalika. Kwa hiyo muktadha ndio utakuongoza. Pili, mada ambayo iko pale. Ni zawadi, ni wakati wa zawadi, ni wakati wa chakula au ni wakati wa kutambulisha. Lakini pia jinsi unafanya shughuli kwa watu gani, mchanganyiko jinsi ya ke, jinsi ya me, au wakati huo unaongea na nani? Unaongea na bi harusi na bwana harusi, unaongea na mtu gani? Hiyo pia ni kitu muhimu, uchague lugha inayoendana na jinsi ile. Kila lugha ina watu wake na mahala pake na kadhalika. Umri pia ni kitu muhimu. Kuna lugha ukizungumza kwa baba wa bwana harusi anakuelewa sana. Lakini kuna lugha ya kumwambia bwana harusi mwenyewe na bibi harusi na rafiki zake. Lakini kwa hivyo lazima ujue kwamba kwa umri huu niteue lugha hii itaendana na hawa, lakini haiendani na wale wengine. Kuna watu wanapenda sana kuheshimiwa kwa vyeo vyao. Mimi ni mtu wa mwisho kabisa ambaye sipendi kupewa thamani ya vyeo na heshima na hivi. Yaani sipendi kabisa. Yaani napenda niwe mtu wa kawaida sana. Yaani kwa hivyo, lakini kuna, sisemi kwamba wale ambao wanapenda vyeo ni kitu kibaya. Ni kitu kizuri. Akitaka kuwa profesa, aseme profesa, aseme dokta, mheshimiwa, na tunawajali hivyo, ni wateja wetu, lazima tuende nao. Vyeo vyao vitatu vinne, mwingine anasema mheshimiwa, profesa, dokta, na cheo kingine na cheo kingine, cheo kingine, unampa kwa sababu haina wala haina gharama. Kwa hivyo unampa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba huyu anapenda nini, umpe stahili yake. Lakini kuna kingine, imani. Unapoteua lugha lazima ujue neno hili ninapoongea katika watu wa imani hii watalichukuliaje. Kwa hivyo ni muhimu sana. Kuna watu wengine wanaitwa waafidhina. Mshawasikia watu hao? Conservative. Yaani neno moja unaweza kumharibia shughuli kabisa, akakasirika kwa sababu umetumia neno fulani ambao kwenye imani yake haichukui hilo jambo kama jambo sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima kujitahidi kujua hawa nitaendana nao vipi. Kwa hiyo ni muhimu kujiuliza, je, msemo huu au ule una umuhimu gani hapa na unalenga nini? Unaweza kuwa na athari gani kwa mteja au hadhira yangu? Nikisema hivi maana yake nini? Kwa mfano ukisema ndugu washiriki, mabibi na bwana, kuna jambo nataka nikwambieni hapa kuhusu bibi harusi wetu, na nyote mnajua kwamba bibi harusi wetu kwa maisha yake yote havai nguo za ndani, na hapo mnapomuona pia hakuvaa nguo ya ndani. Kwa hivyo hiyo itachukuliwaje na hadhira? Inaweza isichukuliwe vizuri, ingawaje una maana nzuri kutaka kumsifia kwamba hizo nguo zimeagizwa kutoka Dubai au China au hivi, lakini kusema nguo za ndani itachukuliwaje hiyo na hadhira? Hasa fikiria kuna baba mkwe ametoka Makambako ama Tukuyu au Naliamba Njozi au Panga la Mwingereza Kisarawe, atachukuliaje hiyo? Kwamba mkwewe kumbe ni kawaida yake kutokuvaa nguo za ndani, atachukuliaje hiyo? Na mwingine anaweza akafikiri, ulimjuaje wewe MC, ulimjuaje huyu kama bi harusi ni kawaida yake? Wewe ulijuaje kwamba havai? Ulijuaje? Unajua? Kwa hivyo vitu hivyo unaweza ukafanya maskhara ya kusherehesha, lakini unaweza kufanya watu wafanye na tafakuri ngumu kidogo. Kwa hiyo hoja si kuwa na maneno mengi na misemo chungu mbovu, bali ni muhimu kuwa na uwiano mzuri wa misemo, matukio na muda, na lazima kuwa na mizania. Yaani sio maneno kama chiriku. Yaani kila linalokuja unaweka. Ndio hilo anaitwa msema chochote huyu. Linalokuja unaweka. Lingine hata unajiuliza, hili kaliwekaje hili? Siku hizi watu wanaojifunza Kiswahili basi wakipewa maneno ya Kiswahili basi kila linalokuja neno linalotamkika vizuri basi analipachika mahali popote. Lingine halifanani hata hapo linapowekwa. Kwa hivyo hoja si kuwa na maneno mengi. Hoja hayo maneno yako unayoweka wapi na mizania, muda, matukio na msemo gani, kwa sababu pia ukirundika misemo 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 inakuwa kama kitu tofauti. Kwa hiyo lazima uweke mizania kwamba neno hili nitaliweka pale, nitasherehesha hivi na kadhalika na kadhalika. Mimi nilipata shida hiyo nilipokuwa na maneno mengi, nikaandika riwaya yangu ya kwanza inaitwa Dunia Ndivyo Ilivyo. Bahati mbaya mhusika wangu mkuu wa Dunia Ndivyo Ilivyo amefariki kabla sijamaliza riwaya, kwa hiyo ilibidi nisitishe. Lakini niliweka misemo mingi. Sasa nikawapa watu waniharirie, wanisome, wanikosoe. Wakaniambia, bwana wewe umeweka maneno mengi, misemo mingi mno. Kwa hiyo ma MC wakati mwingine wanapata tabu kwa sababu ana maneno mengi anataka kuyaweka yote kwenye sherehe moja. Sherehe ya masaa matatu abwage kila kitu. Haiwezekani. Itakuwa hiyo sherehe unaifuja. Mengine bakisha kwa shughuli nyingine. Kwa hiyo Misemo inaweza kusababisha tabasamu ama huzuni isipoteuliwa kwa uangalifu. Huo msemo huo unaweza ukasababisha tabasamu ama huzuni isipoangaliwa kwa uangalifu. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia mambo yote yaliyotajwa hapo juu. Ninaomba tutaje misemo au lugha tunaitumia mara kwa mara waendeshaji wa shughuli katika miktadha ifuatayo. Sasa kila mshereheshaji hapa ana maneno yake. Dadangu Mkuchu atanisaidia, msemo gani maarufu anaotumia anapokaribisha mgeni rasmi au bi harusi na bwana harusi? Unatumia mara nyingi kitu gani hapo? Msemo gani wa Kiswahili unaotumia anapokuja bwana harusi anaingia ukumbini? Ama ukikosea watu wakaketi katika viti ambavyo wewe usingependa waketi, baadaye ukawatoa, hiyo inaharibu sana mudi hiyo, eh? Yaani wakishaketi, yani usikubali mtu aketi mahali ambapo sipo alipopangiwa, kwa sababu ukimuondoa pale inamharibia sana mudi. Kwa hiyo ni muhimu uweke utaratibu mzuri wakati watu wanaingia, ujue nani anaketi wapi na kadhalika. Kutoa maelekezo ya chakula, tunafanyaje? Naomba mmoja anisaidie meza hii hapa, tunapotaka watu wa sasa waende kupata chakula. Kwa kawaida tunasemaje washereheshaji? Mpe huyo mama huyo. Mpe mama yangu hapo.
Wageni wetu waalikwa, ni wakati wa kupata chakula. Kwa hiyo niwakaribishe tupate chakula. Mimi ninawatakia hamu ya chakula, karibuni sana.
Asante sana. Unaposema niwakaribishe, maana yake wao au kina nani?
Yana
Niwakaribishe.
wageni wote waalikwa. Kwa hiyo sasa utaratibu utatolewa na kamati.
Sawa.
Hapo mimi nitakuwa nimeshawakaribisha bibi harusi na bwana harusi wameenda, afu kamati itaendelea kwingine.
Sawa. Sasa ukisema niwakaribishe, maana yake watu ambao hawapo kwenye ukumbi. Si unajua hiyo? Karibisha.
Karibuni chakula.
Ninakukaribisheni. Ninakukaribisheni ni ninyi, ninawakaribisha ni wao. Wao hawapo ukumbini.
Asante kwa kuelewa.
Ukisema kwa mfano, siku moja mzee Mwinyi alisaisha watu wa RTD, wanasema RTD inawaletea taarifa ya habari. Mzee Mwinyi akasema sijui na mimi nimo katika hao wanaoletewa. Unaona? Kwa hiyo ninawakaribisha watu hawapo, wao. Ninakukaribisheni ninyi. Kwa hiyo kuu pale ndio you. Ninakukaribisha, ninakukaribisheni ninyi. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Ninakukaribisheni katika chakula na kadhalika. Lakini unajua hii isikupeni tabu sana, kwa sababu ninyi ni wataalamu. Bahati nzuri mnapata mafunzo ya lugha, msasa wa lugha, sio? Lakini mkisikia mwenzenu anasema ninawakaribisha, hajafanya makosa. Kwa nini? Makosa ya lugha, ukiona lugha inatumika kwa makosa kwa kiasi kikubwa, maanake jamii imekubaliana na makosa hayo. Kwa hiyo wanaelewana, kwa sababu lengo la lugha ni kuelewana. Katika Kiingereza wanasema common mistake is acceptable. Makosa ya kawaida katika lugha ya jumla yanakubalika. Ila sasa kujitofautisha wewe na hao ambao hawapati msasa wa lugha, wewe nyooka. Sawa sawa, eh? Na unaweza ukafundisha mle huku unafanya MC ukasema ninaogopa kusema ninawakaribisha kwa sababu nitawakaribisha watu wasiokuwepo. Kwa hiyo nakukaribisheni ninyi, ninakukaribisheni ninyi kwenye chakula, karibuni. Kwa hiyo wakati huo unafanya MC, wakati huo unakuwa balozi wa Kiswahili ndani ya ukumbi kwa sekunde chache, na unastahili kupewa tunuku kwa kazi nzuri ya kufundisha Kiswahili. Kitu kingine hapo, maelekezo kwenda maliwatoni. Hichi ni kipengele ambacho watu wanafikiri ni rahisi kueleza kwa sababu utamaduni, si tuna makabila zaidi ya 158 Tanzania kwa mujibu wa tovuti ya serikali. Mimi ukiniambia uwani, mimi Mzaramo, nimezaliwa nyumba ya udongo ina ua wa makuti. Ukiniambia nenda uwani, naelewa kwa sababu kulikuwa na ua. Mtu wa Masaki anayekaa gorofani ukimwambia uwani, uwani wapi? Mshawahi kufikiria hiyo? Mtu anakaa gorofa ya 6, ukimwambia nenda uwani, uwani kwake wewe ni wapi pale? Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba huyu ninayemwambia hapa ni nani. So bwana, njia ya kwenda uwani ni hii. Mtoto anasema, mtoto wa Masaki miaka 18, anasema uwani wapi? Uwani. Haya, bibi yake yuko Masaki, baba yake sio anaishi Dubai, uwani wapi? Kwa hiyo ni muhimu sehemu hiyo. Tunakuwa tunafanyaje? Naomba mpe kisemeo huyo dada hapo. Ukitaka kumkaribisha mtu kwa ajili ya kuelekeza jiografia, ni ramani ya maeneo pale, wajue wapi pa kwenda kupumzika na kuweka vizuri tai, mavazi na kuchana nywele, tunasemaje?
Sasa naona kama tayari umeshanijibu hapo kwa Kurekebisha tai. Mara nyingi mimi huwa sisemi toileti wala chooni, sitamki hilo neno, lakini ninapowakaribisha watu na kuwaelekeza huwa ninasema wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwamba tunahitaji kurekebisha tai zetu, lakini kwa kina mama zangu au dada zangu ambao tunahitaji at least poda zikae vizuri, tawaelekeza tegemea sasa na hilo eneo liko upande gani, kama ni kulia kwangu au kushoto kwangu. Lakini huwa sitamki uani, sitamki toilet, sitamki rest room, sitamki chochote zaidi ya hivyo. Kwa sababu watu tayari wana experience, maana ukishamuelekeza tu hivyo kurekebisha tai anajua moja kwa moja sehemu gani.
Asante, umefanya vizuri sana. Lugha ni utamaduni jamani, lugha ni utamaduni. Hapo anachokifanya ni kwamba anatoa maelezo kwa sababu wenye lugha yao wana utamaduni wao, wanafahamu. Akija Marekani kwa mfano shughuli yako, ukimwelekeza hivyo hataenda chooni, hataenda popote, maana hatajua. Dada, unanisikia? Kwa mfano kwenye shughuli yako kuna watu wengine wa utamaduni sio wa Kiswahili. Hapo hata hujamsaidia bado, maana hata kwenda kokote. Na atauliza jirani, hivi wapi washroom? Maana hujamsaidia. Lakini kwa sisi Waswahili ukishasema hivyo mimi natosha kabisa, najua anachonielekeza ni mahala kadhaa. Sasa kuna mmoja kati ya washereheshaji wenzetu amewahi kutoa maelekezo ya kwenda Maliwatoni. Yeye akasema najua hapa kuna kipindi tunakunywa maji na juisi hizi, kwa hivyo hizi baadaye zileta tabu. Kwa hiyo ukitaka kwenda kuongea na Adam, kwa sisi watu wa Adam, basi pita mlango huu upande wa kulia utakutana na Adam, utazungumza naye, na wale wa Hawa ama Eva wapite upande wa kushoto utakutana na Eva huko, watazungumza naye vizuri. Kwa hiyo nakutakieni kila laheri katika kipindi hiki. Amecheka sana. Hapo mnasema nani mwenye maoni kuhusu hiyo utambulisho huo wa kwenda Maliwatoni? Yeyote tutuzungumze. Huyo MC nikikutajieni jina mtacheka, ni MC mkubwa huyo hapa nchini. Na chombo chake kikubwa kweli. Hamna mtu hapo, kuna shida gani? Hapo mambo yako sawa? Basi naomba nisikie maoni. Karibu. Uketi tu, hiyo nitakusikia.
Asante ndugu mwezeshaji, hapo sio sawa kwa sababu huko unakoelekea mahala pa kujistiri hayuko huyo mtu anaitwa Adamu, wala kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake hata kuwepo huyo kiumbe anayeitwa Hawa. Kwa hivyo tunapaswa kuumba maneno namna gani uweze kuwasilisha huo ujumbe ili hadhira iweze kuelewa na kwenda kupata hiyo huduma.
Nilitaka nikukatisha lakini nimekumbuka somo la mwalimu pale kuhusu uwezo wa kusikiliza. Yaani una uwezo gani wa kumsikiliza mtu mpaka mwisho? Kwa hiyo nakushukuru sana. Kwa hiyo sikukukatisha kwa sababu hilo somo kuna kitu kinaniambia sasa uwezo wa kusikiliza. Lakini nitamani ni useme shida hasa ni nini pale? Shida hasa ni nini? Umesema kweli hutamkuta Adam, kweli hatamkuta na Eva hatamkuta, lakini hasa shida hapo ni nini? Mimi sikujua kwa nini huyu bwana nitamwambia kwa sababu naona sitaweza kuvumilia. Yaani nitakuwa kama hivi namteta, yani sioni kama sawa. Nadhani inahitaji nimwambie.
Ina maana bado anaendelea nalo.
Ai, hiyo mbona ilipigwa mwezi huu? Mwezi huu wakati? Mwezi Novemba ilikuwa. Sio mbali. Yaani sio kwamba kitu cha zamani. Yaani mimi nilitetemeka sana. Sijui watu walinoti ile kitu, sijui maana tulikuwa na wazee, watu wengi wa heshima. Nikieleza sana mnaweza mkamjua kirahisi, lakini mimi sitaki, nitamwambia. Mimi nafikiri nikitoka hapa nitampigia walau ni hii dhambi ya kusengenya initoke. Nitakuwa huru sana. Kwa hiyo umeona hizo lugha eh? Lakini watu walielewa na walienda msalani. Lakini inawezekana hadhira ile hakupatikana mtu wa kuumizwa. Lakini inawezekana hadhira nyingine akapatikana huyo hata akiwa mmoja tu, mteja wako akiumia, maana soko lako ukitajwa mahali tumchukue MC Chuga. MC Chuga hapana. Yaani mtu mmoja akisema hivyo tu, maana kazi hiyo hakuna. Sawa. Kuna maelezo ya kutambulisha familia. Unataka kuitambulisha familia. Naam mwalimu.
Samahani mwalimu. Swali dogo tu.
Naam.
Dada alivyosema, mimi huwa situmii neno toilet au restroom na nini, ukaliunga mkono. Ni vibaya kutamka moja kwa moja bila kuzunguka zunguka,
Kwa mfano yeye ametumia maneno ya Kiingereza.
au ndo matumizi ya tafsida?
Unajua mimi kwa nini nimeunga mkono kwanza? Mimi ni muumini wa Adult learning. Kwa hiyo watu wazima wakiwa wanatoa majibu, mimi kwangu yote nachukua kama majibu sahihi.
Sawa, sawa sawa.
Sina jibu ambalo sio sahihi. Hiyo moja. Lakini pili, yeye ametumia maneno ya Kimombo.
Sawa.
Mara nyingi sisi watu wa utamaduni wa Kiswahili ukitumia maneno ya Kimombo, mimi kwangu siumii. Yaani ukisema kichoo kwa Kiingereza, mimi naona kama umesema biskuti tu. Yaani sipati hisia kama, yaani sipati ile picha ya choo ninachokijua mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema washroom kwa wadhira wakakuelewa, mimi kwangu sawa. Lakini wale ambao hawataelewa Kiingereza utawasaidiaje? Hiyo ndio kitu muhimu cha ku. Kwa hiyo mimi alimradi usiseme choo moja kwa moja kwa Kiswahili. Kwa sababu pengine mtu anakunywa soda, mwingine hivi, ukisema choo kidogo, lakini unaweza kutumia maneno mengine yote, washroom, sio nini, yote kwangu mimi naona.
Sawa.
Mimi unajua mtu akinitukana kwa Kiingereza wala siumii. Yaani hiyo sipati hizo hisia za Kiingereza. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo unaweza kwenda moja kwa moja au madamu tu usiseme choo moja kwa moja au hivi. Kwa hiyo unaweza kufanya vyovyote watu wakakuelewa.
Kuyavisha nguo maneno.
Unaweza kuyavisha nguo maneno. Tunapotambulisha familia kuna maneno tunayatumia. Wakati wa kutamatisha shughuli ile, na nasikia siku, hebu nipate uzoefu wa moja kati wa washereheshaji. Tunapomaliza shughuli tunatumia maneno gani? Kumbuka unamaliza shughuli ulitumia dakika labda 180, sasa unamaliza watu waondoke majumbani labda saa 5, saa 6 usiku na nini, na unatarajia upate kazi nyingine kwa wateja ambao uko nao. Maneno gani unatamani kuyasema? Karibu.
Asante Mheshimiwa. Wa kwanza nashukuru nikiona wanakamati pale mbele, wanawashukuru kwanza wanakamati kwa kunipatia hii nafasi ya
Sasa fanya moja kwa moja kama ndo wanakamati wapo na kila kitu kipo.
asante. Niwashukuru sana wanakamati kwa nafasi ya pekee kati ya MC wengi ambao wako jiji la Dar es Salaam, mmenipatia nafasi mimi kuendesha shughuli yenu, lakini basi kwa nafasi ya pekee tukiamini kwamba kila kenye mwanzo wa kikosi kuwa na mwisho. Tunamaliza shughuli yetu kwa siku ya leo. Niwatakie kila laheri katika maisha tunayoenda kuyaanza mapya, hasa kwa maharusi wetu, lakini wageni walikwa, mabibi na mabwana wengine wote, nanyi basi niwashukuru kwa kuendelea kushirikiana na sisi. Pale tulipokosea tunaomba mtuwie radhi, na tulipoenda vizuri basi tunaendelea kuomba muendelee kutupatia kazi ili tuendelee kushiriki pamoja nanyi. Asante.
Makofi jamani kidogo. Hii haina maana kwamba watu wote waliofanya mwanzo hatukuwapigia makofi, yani hawakufanya vizuri. Nimekumbuka hapa ndo nimekumbuka kumpa zawadi huyu bwana. Kaka asante. Kuna vitu kadhaa ndani ya maelezo yako ya chini ya dakika moja umechomeka. Kuna umeomba radhi kwa sababu kazi yetu sisi inanongwa kweli. Unaweza kufanya vizuri dakika 80, dakika 3 za mwisho umeharibu, alafu ukajikuta umeharibikiwa. Kwa hiyo kuomba radhi ni kitu muhimu sana. Kuna mwingine ukisema hivyo naomba radhi tu, amefuta kila kitu alichokuwa amechukia kwa neno hilo tu. Kwa hiyo hilo nimeona ni sehemu muhimu sana, lakini umesema kazi nyingine na kadhalika na kadhalika, umeombea dua na nini. Kwangu mimi naona kama iko sawa. Si lazima kwamba kila mtu atafanya kama wewe, lakini walau hayo ni maudhui muhimu unapomaliza shughuli. Mimi ningeongeza tu jamani, tunatoka kwenye shughuli na huu ni usiku, madereva wabeba bibi harusi na bwana harusi na washiriki wengine, tuwe makini barabarani tukiwa tunawarudisha nyumbani tumefikia. Yaani uone pia unawajali maisha yao hata baada ya ukumbi. Yaani uhusiano wako na wao hauishii ndani ya kuta za ukumbi. Unakwenda zaidi mpaka nyumbani wanapofika na kadhalika. Umefahamu sijui? Waone bado tuna mahusiano, na mtu anaendesha gari anakumbuka MC aliniambia niwe makini kwenye kuendesha chombo cha moto. Yaani hiyo mahusiano ni kitu muhimu ndani na baada ya kutoka ukumbini. Namba za simu, mawasiliano na nini na hivi unaweza kuweka pale, muhimu. Lakini vinginevyo nafikiri tunafanya vizuri wengi katika eneo hilo. Kumpa sifa bi harusi na bwana harusi, hichi ni kipengele muhimu sana. Watu wengine wanaongea mpaka wanaharibu katika eneo hili. Yaani mtu anampa sifa bi harusi mpaka anaharibu. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua mizania na maneno ya kumpa, maneno gani wakati mwingine wa kufanya hivyo. Sawa. Sasa kuna mifano hapo tutafakari. MC anasema ninaomba wimbo wa Chibonge uwe maalum kwa vibonge wote humu ndani.
Naomba wimbo wa Chibonge na uwe maalum kwa vibonge wote wa humu ndani. Hiyo mnasemaje jamani, ma MC? Hapana. Hapana, kwa nini? Naomba microphone kwa
Sio vizuri sana kwa sababu ni kama unawatenga baadhi ya watu ambao pengine wanaupenda huo wimbo na wanaweza kucheza vizuri, lakini kwa sababu umesha dedicate kwa ajili ya watu fulani, inakuwa sio vizuri sana kwa hao ambao wanaupenda na wanataka kucheza lakini hawawezi kwenda kucheza au kuimba kwa kujiachia, kwa sababu sio kwa ajili yao tena.
Asante. Mwingine ana maoni gani? Kuna maoni fulani nayatafuta hapo. Kuna maoni nayatafuta hapo.
Au tu play nipate kusikia kidogo.
MC unaweza kuweka kidogo?
Akipita minyama anatingisha minyama tu, bila kipita minyama.
Asante sana dadangu MC Mkuchu. Tuone hapo ndo kapunguza hapo. Asante sana MC Mkuchu, asante sana DJ. Kwa hiyo sasa nilikuwa Washington DC hiyo wa Chibonge maalum kabisa kwa vibonge wote humu ndani. Kumbuka Washington DC ukizungumza juu ya kwanza unajua watu wa Marekani wanapopambana na ubonge. Wanapambana sana mtu aonekane kimbaumbau, na anasema mabinti wazee wa Kimarekani wanawake kila mmoja ana miaka 18. Ukimwambia age yake anakuambia na miaka 18. Yaani mama bibi ukimtajia ukimwambia umri miaka 18. Yaani kila mmoja miaka 18. Sasa unamwambia Jibonge ni maalum kwa wakati yeye huwa anapambana hautaki. Kwa hiyo hoja ya brother sawa, lakini hoja zaidi ni kwamba inabagua. Inabagua na kudhalilisha. Wengine kuna wengine wanafurahia nani mwili wake. Kuna mwingine anapambana aondoke. Kwa hiyo kuna mitazamo tofauti kuhusu mambo ya mwili na kadhalika. Kwa hivyo uwe mwangalifu, unaweza wimbo unaweza kuwa mzuri, unaweza ukapigwa wimbo kila mmoja akacheza, lakini kumbuka usimuumize mtu. Fikiria yule mtu ambaye analipa gym kila siku na kupunguza mwili na haupungui, ukimwambia hivyo anajisikiaje? Kwa hivyo ni muhimu usije mtu akatoka ukumbini wewe umemuumiza MC. Kwa hiyo nimeongeza pale kwa brother, mahusiano ni muhimu sana kwa kweli. Mtu anasema hiki ni kipindi cha chakula, mabibi kwa mabwana, karibuni sana katika wakati huu muhimu kuliko wakati wote. Hiki ni jamani, tunaenda kupata chakula cha mchana. Kwa hiyo hiki ni kipindi muhimu kuliko kipindi chote. Sasa mabibi na mabwana, karibuni katika kipindi hiki muhimu kabisa kabisa tulichokuwa tunakisubiri kwa hamu. Shida iko wapi? Mpe mwalimu bwana.
Anatufaa.
Wengine wanaweza wasile. Yaani unasema kile kipindi tulichokuwa tunakisubiri kwa hamu kimefikia jamani. Sasa mabibi na bwana, na waanze mabwana harusi, nitaweka utaratibu hapo. Sasa hii ndio wewe, wale wengine wasubiri. Na hapa tuna maneno huwa tunasema yanaumiza watu. Ile kipindi cha kusema nani aanze nani hivi, ni muhimu kufanya utaratibu. Lakini angalia maneno unayochagua kusema. Baada hapo wengine mtafuata. Yaani wengine maana yake nini? Yaani bwana harusi aende, baada hapo sijui nani wazazi wa mkwe, wa nani wa nani, alafu wengine maana yake nini? Huyu kalipia kadi yake pengine shilingi 200,000, 300,000, 150,000, wengine maana yake nini? Jamani, tungetamani kila mmoja awe wa kwanza kupata chakula kwa sababu hichi ni kipindi muhimu na kipindi ambacho tunaweka afya zetu vizuri. Lakini kwa utaratibu uliowekwa hapa sidhani kama kila mmoja akisimama tutaweza kupata chakula. Naogopa sana nisikuumizeni kwa kusimama muda mrefu. Kwa hiyo nitatoa utaratibu wa kupata chakula ili nisiwasumbue katika kusimama. Kwa sababu hiyo bwana harusi na bibi harusi wapendwa wetu tutawaruhusu kwanza waende kutangulia, na baada ya hapo nitatoa utaratibu unaofuata na kila mmoja atapata chakula bila usumbufu wowote. Nawapenda sana watu wangu wote katika kipindi hiki cha chakula. Nakumbuka tu kwamba matunda na juice na vinywaji vipo kwa ajili yako. Nakutakieni kila la heri wakati huo unashukuru kwa chakula. Na kuna vitu vya kufanya mtu aone umemjali na nini kuliko kusema wengine watafata. Wengine maana yake ni yaani kama vile umetaja vyeo afu mabibi na mabwana. Hicho cheo sikipendi, ndio maana nasoma sana niwe profesa na mimi. Mpaka mheshimiwa nani, mheshimiwa nani, mheshimiwa nani, mheshimiwa, mpaka mabibi na mabwana.
Yaani huna cheo, yaani hamna cheo chochote kilichobaki isipokuwa mabibi na mabwana ndio wewe. Hiyo mimi inaniudhi sana. Tuachane. Bora uwe mchungaji basi, shekhe, askofu, padri, katekista. Lakini unasubiri mabibi na mabwana kila siku. Mabibi na mabwana. Haya, mtazame mwenzako kwanza, mtazame mwenzako usoni. Mtazame mwenzako kisha mwambie umependeza. Mtazame mwenzako. Sasa usimwangalie mwenzako, wewe ni mchawi. Mnaonaje hiyo? Ma MC mnaonaje hiyo? Inapendeza hiyo? Hatusemi hivyo. Baadhi ya MC. Baadhi ya MC tunasema hivyo. Hiyo ni kitu kibaya sana. Hapo kwanza una watu ukumbini, fikiria una watu 300. Watu 300 kwa mfano, una ukumbi umekubali. Huwa tunapata watu 300, 200. Unadhani watu wote watakuwaje? Watu wote mle. Hiyo tajiriba kariba zao zikoje? Ukwasi, historia zao mle ndani watu 300. Kuna mtu mmoja mshirikina, kuna mtu mmoja hivi, kuna mtu mmoja ukisema habari za uchawi anakuona wewe ndio ufai kabisa. Yaani yeye ni msomi kiasi cha kwamba hata ukimwambia dawa umeiponda ponda ya tope tope kunywa, anakwambia ah, to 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 to. Sio mimi, mimi nakunywa. Yaani hata hapa misuli yangu inauma, ukiniambia kuna dawa kidogo ya kuchua, mimi baadaye nitachukua hiyo dawa. Lakini kuna watu hawapendi kabisa.
Mwezeshaji, nakumbuka kuna siku moja niliwahi kushiriki sherehe moja, bi harusi akakatazwa kushikwa mkono wala kukumbatiwa kwa imani za kishirikina. Kwa hiyo na support hoja yako.
Yaani na mume wake au na watu wengine?
Kwa watu wengine ule muda wa zawadi na nini.
Watu wengine. Sasa kipindi hiki kwa mfano unataka kumwokoa bi harusi, unaweza kupitia kwenye corona tu, inakuwa rahisi. Yaani kama hiyo kitu ipo kichwani au umetonywa na familia bana tuna wasiwasi kuna mtu humu amekuja, waliwahi kugombea huyu mume. Kwa hiyo huyu amewin, huyu amelose. Kwa hiyo tunamuona amekuja na kila ishara inatuonyesha kwamba kuna shida. Kwa hiyo MC wewe unapita kwenye corona. Ndugu washiriki, mabibi na bwana, kutokana na masuala ya afya na hasa ugonjwa wa corona, tunasikitika kuambieni kwamba tutapata nafasi ya kupeana mikono, na tumemshauri bi harusi asimpe mkono wala asimkumbatie. Yaani unasema bi harusi, yaani uzungumzi na hawa, yaani bi harusi. Kwa hiyo akipewa mkono bi harusi, maana ushamshauri asimpe mkono, maana atajuti, sio? Biashara imekwisha. Kwa hiyo hiyo ukisema mwenza, kama umtazame mzee usoni mchawi, mle ndani akiwa mchawi kweli yupo, si jambo, si neno, utamuumiza kisi neno. Lakini kuna mtu ambaye yeye mawazo yake swala la uchawi kashafuta hiyo karne ya 12 alipo, utapata kazi kwake. Sasa huyu anafikiria, yani huyu anafikiria, huyu jamaa primitive kabisa, anafikiria uchawi mpaka leo. Si una watu hao wapo ukumbi, maana umepoteza kazi, wewe hujui kama umepoteza. Umeipoteza hiyo kazi. Maana kuna vitu vingi vya kusema, lakini uchawi umekujaje kwenye akili yako? Yaani kuna profesa huko anaitwa Rutaibegera. Yaani anafikiria, bwana vipi huyu? Na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu kuchagua maneno ya kusema.